La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, lakini pia wananchi wa Kongwa kwa huu msiba mzito, msiba ambao umetutikisa hasa sisi wabunge. Ni mbunge mwenzetu, lakini ni mtu ambaye alikuwa ameshaaminiwa kwa mara nyingine na wananchi wake wa Kongwa. Mimi binafsi namkumbuka Mheshimiwa Job Ndugai. Nakumbuka mwaka 2015 sisi tulikuwa tumeingia wabunge na ni wabunge ambao tulikuwa ni new experience, tumetoka shuleni tumeenda jimboni tukaaminiwa tukawa wabunge, lakini tulikuwa bado vijana wadogo. Kwa hiyo mazingira ya bunge na mijadala ilikuwa hot sana kwa kipindi kile, lakini alitupa platform, yani si mara moja si mara mbili unapata nafasi katika bunge na kuweza kueleza changamoto za wananchi ambao zinazowakabili katika maeneo yetu. Ilikuwa sio jambo jepesi. Mimi binafsi, moja ya ajenda kubwa na kuu katika jimbo langu la Pangani ilikuwa ni barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Kwa umri wangu na mazingira yaliokuwepo ugeni, lakini mara kwa mara utashangaa umeitwa, kisha unapiga tu pale na unapata nafasi ya kubana. Na la pili ambalo nimejifunza kutoka kwake ni kusimamia nidhamu. Yaani mara nyingi alikuwa hafichi hisia zake, akiona hapa nidhamu inaenda kuteteleka. Kwa hiyo alisimamia swala zima la nidhamu na katika kuhakikisha kwamba nidhamu inatimilika katika swala zima la bunge. Lakini la tatu ni mtu ambaye amewapenda sana watu wake, pamoja ni spika, pamoja ni mbunge. Lakini mimi kama kiongozi kijana nilichojifunza kwamba hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usisahau ulipotoka, kwamba alikuwa spika, alikuwa mbunge pia, lakini hakuwasahau watu wake. Nakumbuka mara ya mwisho hivi karibuni alifanya ziara katika jimbo la Pangani akiwa na madiwani wa Kongwa, walienda kutembelea kituo cha maziwa pale Pangani kinaitwa Wawapa. Eneo la Tanga ndio eneo linafanya vizuri sana, lakini aliwachukua madiwani wenzake wakaenda katika jimbo la Pangani kwenda kujifunza kuona namna gani wanaweza kuzalisha ili elimu ile waweze kusaidia wananchi wake wa Kongwa. Ndio maana nasema ni namna gani, namna ambavyo amewapenda watu wake. Lakini eneo lingine kwamba ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye mara kwa mara alikuwa akijua majukumu yake, kwamba ni mbunge, lakini mara nyingi alikuwa na watu wake, anafanya shughuli zake, akimaliza anarudi nyumbani kwake, kwa maana ya katika eneo lake ili la Kongwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi, unapopata madaraka, unapopewa majukumu ya uwajibikaji, usiwasahau watu wako, usiwatupe. Kwa hiyo dhamana ni jambo kubwa, ni jambo zuri, lakini all in all tunamtakia kila la heri, na hii ni safari yetu sote, na Mungu amfanyie wepesi katika hii safari, na tunazidi kumwombea sana.
Asante sana.
Asante sana jamani.
Shukrani.
Na kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, ni mbunge niliyemaliza muda wangu katika jimbo la Sengerema mkoani Mwanza. Nasikitika tu ni kwamba tumeupokea msiba huu wa ndugu yetu Mheshimiwa Spika mstaafu Job Ndugai, na alikuwemo katika kinyang'anyiro kama sisi tulikwenda kutetea nafasi zetu, lakini baada tu ya uchaguzi kuisha, siku moja baadaye tukatangaziwa msiba wake. Hii ilitustua sana sisi, na tumefanya kazi na marehemu kwa wema, na ni miongoni mwa walimu wazuri kwa sisi wabunge tuliokuwa wageni hapa bungeni. Ni kwamba alikuwa anaweza kukufundisha, akakuita ofisini, akakueleza hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hiyo tumesikitishwa na msiba wake. Alikuwa ni mlezi kwetu na tumefanya naye kazi, na nawapa pole sana familia yake, nampa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nampa pole Spika Tulia kwa msiba huu, lakini pia nawapa pole wabunge wote pamoja na wananchi wa Kongwa. Asanteni sana.
Umefanya naye kazi, pengine ni yapi ambayo utaendelea kuyakumbuka na ni kama alama muhimu sana katika utendaji wake akiwa spika?
Kwanza alitufunda sisi tuheshimu kanuni, lakini ni miongoni mwa maspika ambao mimi nimefanya kazi na spika wawili. Hawa maspika wote nimefanya nao kazi. Nimefanya kazi na Job Ndugai kama spika na Tulia nimefanya naye kama naibu spika. Wote ni walimu wazuri, lakini mwalimu wa kwanza ambaye ameanza kunifundisha ni yeye. Ameniambia michango bungeni, angalia sana Mheshimiwa Tabasamu, kuna michango ya kisera na kuna michango ya kibajeti na michango ya kijimbo. Dili sana na jimbo lako Mheshimiwa Tabasamu, usije huku ndani ukapoteza muda wako mwingi wakati wananchi wako wana shida ya maji, wana shida ya elimu, wana shida ya afya, wana shida ya barabara, ukaanza kuhangaika na masuala mengi ya kitaifa, alafu matokeo yake hutarudi.
Namkumbuka sana kwa hilo jambo, na mimi alivyonieleza habari hizo na nikazingatia sana, nikaanza kudili na jimbo langu, hatimaye nimeshinda kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo namkumbuka kwa hilo. Nimeweza kupata kura 10,000 na aliyenifuata mimi kapata kura 1400. Kwa haya inaonyesha namna gani Ndugai aliweza kunifunda. Asanteni sana.
Asante.